Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Kwa upande huu wa hotuba niseme tu nimefarijika kuona namna mlivyojiandaa, na hakika imenipa imani kwamba Ubungo, majimbo yote mawili ya Kibamba na Ubungo, mko salama kwa mwaka 2020 kwenda kuondoa CCM madarakani. Na sina mashaka na ninyi kwa sababu nimefanya kazi na ninyi kwa muda mrefu kidogo. Mimi nimeanza harakati za kisiasa mwaka 2004 na kwa kweli nimeanzia ndani ya Ubungo hii, wakati huo ikiwa jimbo moja la Ubungo. Nimeanza nikiwa mwanafunzi Chuo Kikuu cha Dar es Salaam hapa ndani ya manispaa hii ya Ubungo. Wakati huo nikiwa mdogo na miaka 24 nilikuwa nasoma Chuo Kikuu cha Dar es Salaam masomo ya jioni nikisomea Bachelor of Business Administration. Wakati huo vile vile nikiwa nafanya kazi nje ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kwenye taasisi mbalimbali za kiraia, na nilikuwa na walimu wengi wakati huo Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, na mwalimu wangu mmoja wao wakati huo yeye akiwa program manager wa ile course tulikuwa tunaisoma Chuo Kikuu cha Dar es Salaam ni Profesa Musa Assad, huyu ambaye baadaye alikuja kuwa CAG na baadaye akaja kuondolewa kimizengwe mizengwe, alikuwa mwalimu wangu wakati nikiwa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Sasa tulikuwa wengi wakati huo chuo kikuu, lakini vile vile mtaani. Labda niulize, katika ukumbi huu ni wangapi walikuwepo mwaka 2004 wakati tunafanya harakati za kisiasa? Naomba msimame. Mwaka 2004, naomba msimame. Mwaka 2004. Hongereni sana kwa kuwa sehemu ya mabadiliko kuanzia mwaka huo wa 2004. Asanteni sana. Lakini ni wangapi mmejiunga baada ya 2004? Wengine wakati wa kampeni za uchaguzi wa serikali za mitaa za 2004, wengine wakati wa uchaguzi mkuu wa mwaka 2005. Wakati huo mimi niligombea ubunge pamoja na Charles Kenja aliyekuwa waziri wa kilimo wakati huo, na mwenyekiti Freeman Mbowe aligombea urais wakati huo mwaka 2005, na kauli mbiu yetu wakati huo mwaka 2005 wakati wa uchaguzi ilikuwa mabadiliko ya kweli, uhuru wa kweli, mabadiliko ya kweli, uhuru wa kweli. Na kwenye ilani ya uchaguzi tulikuwa na maneno yanatangulia kwenye ilani ya uchaguzi yanasema, mabadiliko ya kweli katika nchi yetu hayawezi kuletwa na mafisadi wale wale wa chama kile kile chenye uoza ule ule. Wakati huo tukisema wakiendeleza yale yale, wakati huo ilikuwa kwa ari, kasi na nguvu mpya. Mwaka 2005 wa enzi hizo, naomba msimame mliokuwepo wakati huo mwenyekiti alipotua na helikopta hapo jirani hapo Baruti hapo pembeni, ambapo sasa kuna maroli na nini na enzi hizo, naomba msimame wa enzi hizo mwaka 2005. Hongereni sana. Historia ikaendelea ya mapambano ya mabadiliko katika manispaa hii ya Ubungo. Tukaenda kwenye uchaguzi wa 2009 na uchaguzi wa 2010. Wakati huo mgombea urais akiwa Dr. Wilbrod Slaa, kabla hajaenda ule upande mwingine. Sawa sawa. Wangapi mlikuwa mwaka 2010? Naomba msimame. Ongezeko la wimbi la mwaka 2010. Wengi kweli kweli 2010, si ndio? Tukaendelea kuwa na kauli mbiu, tulikuwa na kauli mbiu ya tofauti, lakini ajenda ya kupambana na ufisadi ilikuwa ikiendelea mwaka 2010. Tukaendelea na safari ya mabadiliko, na watakaofundisha baadaye watawaeleza hivyo. Wakati tunaianza 2004 tulikuwa na wenyeviti wangapi wa mitaa, tulikuwa na madiwani wangapi, na tukapanda namna gani? Lakini tulianzia mapambano tukiwa hatuna mwenyekiti wa serikali ya mtaa.
Akiwa Lowassa kabla hajarudi kule alipotoka. Naomba msimame wale mliotunga kwenye kazi ya mabadiliko mwaka 2015. Asanteni sana, asanteni sana wote mliotunga mkono 2015. Sasa naomba tusimame wote wa kutoka mwaka 92 chama kilipoanzishwa mpaka 2015, jeshi lote kwa umoja wetu tuliobaki pamoja kwa mabadiliko. Naomba tusimame wote wote. Sasa hii ni jeshi lote, kunja ngumi pale ulipo. Jeshi letu limekamilika kwa safari yote hii. Kunja ngumi. People! People! No hate! No fear! Asanteni sana. Sasa fikiria tulipotoka mpaka hapa tulipo kwa wingi wetu. Kila mmoja amekuwa na mchango kwa namna yake mpaka hapa tulipofikia. Sasa kama tulianza tukiwa wachache, tukafika kwenye safari ya kuiondoa CCM manispaa ya Ubungo kwa kiwango hiki cha kutawala halmashauri, kutawala majimbo yote mawili, hivi kwa wingi tulionao sasa hivi tutawafanyaje? Tunawafanyaje? Ndio maana kwa sababu wanajua tuna nguvu kubwa sana Kibamba na Ubungo, ndio maana kwenye serikali za mtaa kwa majimbo haya mawili wakahakikisha wanaengua wagombea wote, kwa sababu walijua mtaa wowote watakaobakiza tunao uwezo wa kuwashinda. Sasa nifikishe ujumbe tu kwa Rais Magufuli ambaye amesema yeye akiwaambia mabalozi kwamba uchaguzi wa mwaka 2020 utakuwa uchaguzi huru na haki. Ujumbe wangu kwa Rais Magufuli, uchaguzi hauwezi kuwa huru na haki kama tayari yeye alishawaita watendaji Ikulu akakaa nao wakaharibu uchaguzi wa serikali za mitaa. Kama anataka kuwaonyesha mabalozi kwamba anaamini kwenye uchaguzi huru na haki, aanze kwa kuufuta uchaguzi wa serikali za mitaa uliohujumiwa kwa baraka zake. Hilo la kwanza. La pili, kama Magufuli rais mheshimiwa, kama amejirudi, ameanza kuamini kuhusu uchaguzi huru na haki, tunakwenda kuanza bunge siku ya Jumanne, siku chache zijazo. Siku ya Jumanne mkutano wa bunge unakwenda kuanza. Kama Magufuli anaamini kwenye uchaguzi huru na haki, apeleke bungeni muswada wa sheria kwa hati ya dharura wa marekebisho kwenye katiba yetu kwenye eneo linalohusu uchaguzi, ili moja, kuwa na tume huru ya uchaguzi; pili, aruhusu matokeo ya urais yaweze kupingwa mahakamani; lakini tatu, mshindi wa urais ili atangazwe awe na asilimia zisizopungua 50 za kura, apeleke haya marekebisho bungeni. Kama Magufuli anaamini kwenye uwepo wa uchaguzi huru na haki, na mswada huu uambatane na marekebisho ya sheria zote, ili tume isitumie tena wakurugenzi, isitumie watendaji kwenye kata, iwe na watumishi huru wa tume ya uchaguzi watakaosimamia uchaguzi kwa uhuru kwenye udiwani, ubunge na urais, ngazi zote za kiuchaguzi. Kama Magufuli anaamini kwenye uchaguzi huru na haki, afanye haya. Na ndugu zangu, jambo hili halipaswi kuwa sauti ya Chadema peke yake. Sisi Chadema tunachokihitaji sio kupendelewa, tunahitaji ni uchaguzi huru na haki, ili wananchi waamue kwa ridhaa yao diwani wanayemtaka, mbunge wanayemtaka, rais wanayemtaka. Sisi tunazo sera, tunao uongozi, tutakwenda kujinadi kwa wananchi kwenye hatua mwafaka.
Tunachohitaji ni uwanja sawa wa kisiasa. Sasa kwa sababu jambo hili halipaswi kuwa la Chadema peke yake, ni rai yangu kwenu nyinyi, dai la kudai tume huru ya uchaguzi, mfumo huru wa uchaguzi, lisiwe kauli ya viongozi tu. Wanachadema wote kwenye mitandao ya kijamii kila mahali, na semina hii mjadiliane, mweke mkakati, mtadai vipi tume huru ya uchaguzi, kila mtu kwa nafasi yake.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.